Maiki.
Swebe kumbuka oleweni.
Nakwambia Dina washa maiki.
Sawa, anze hapo hapo.
Wewe olewa na wewe olewa.
Kumbuka, anza baba, anza, unachelewa hapo hapo.
Ndio nakwambia hapo hapo. Leo nataka nizungumze moja kwa moja.
Aya, tulia, tulia.
Mm. Eh. Mm.
Na jambo lipo.
Ana jambo mbea.
Jambo lipo.
Mbabaifu tu.
Jambo lipo.
Mbea tu.
Jambo lipo.
Nataka nizungumze na mabinti wote ambao mko nyumbani kwenu.
Ndio.
Mabinti ambao wote mko nyumbani kwenu, chagua chagua nazi sio siku chagua nazi koloma.
Na mna msururu.
Sawa?
Sisi tunajitegemea wenzio, tuna makwetu.
Leo unashangaa kitu gani? Mwanamke baadhi yako umekuwa unachagua chagua wanaume kama vile nguo ya mtumba uko pale Tandale. Umeona t-shirt sitaki, umeletewa hili sitaki, umeletewa hiki sitaki, umeletewa hiki sitaki. Huwezi jua kila kitu kinakuja, huenda ndo nafasi hiyo Mungu amekutia bahati kwa muda huo.
Mbona wengine wameolewa wameachika?
Kwa muda wa baadaye Mungu anaweza kuombea mtu ukaonekana kaniki usoni.
Watu wameolewa wamechoka barabarani.
Ngoja nikwambie leo naongea jogoro na uzungumza na mabinti msioolewa, msiotaka kuolewa na wengine fursa zitafanya nini? Zinawafuata. Lakini mimi nataka Bakari.
Sio hatutaki vichefuchefu.
Mimi nataka Juma. Mimi namtaka na hii moja kwa moja kwa jogoo leo inakuwa Dina pamoja ile kwa Sofia Amani.
Yeah.
Msiotaka kuolewa. Na hata pia nje huko msiotaka kuolewa. Jamani, inafika time kila mtu afanye maamuzi. Kuchagua chagua sana siku mwanaume unakuja kuchagua nazi koloma.
Hakuna mtu hataki kuolewa.
Unaona vizuri?
Tunakutana na majanga.
Unachoshindwa kitu gani? Majanga, kuna majanga gani?
Mi kwanza mkeo namuonea huruma.
Kuna changamoto zisizozuilika. Ndio nakwambia lazima uolewe.
Hivi leo hii kuna mwanamke anamuita Kumbuka mume.
Oleweni. Oleweni.
Huyo mwanamke si unamwonea huruma?
Ndio. Ndio nakwambiaje?
Imagine.
Ngoja nikwambie kitu.
Yaani wewe ukae mume wa mtu pia.
Yaani wewe lazima muolewe.
Swebe akae mume wa mtu. Huyo mwanamke si ana huruma?
Sisi ngoja kwanza.
Kwa kweli jogoo la leo.
Mnaposema hivyo tayari mimi tayari nishaoa.
Jogoo la leo alifanyiki.
Mnaposema leo.
Sisi waume za watu, sisi waume za watu.
Jogoo hapa leo kashaolewa. Sisi waume za watu. Sisi waume za watu. Leo jogoo.
Yaani kweli leo hii kuna mwanamke anasimama anasema mimi mume wangu Swebe.
Ndio.
Sasa na wewe kuna mwanamume anasimama anasema wewe demu wake.
Kuna mwanamke anasimama mimi, sikiliza,
Mke wako.
Anajinadi kabisa wewe demu wake.
mimi mume wangu Kumbuka.
Mke wako anasema, mke wako anasema mke wangu wewe.
Sasa
Ah.
Dina atuzimia maiki.
huyo mwanamke ndio kumhurumia.
Dina atuzimia maiki. Dina anabezi upande mmoja. Wasikilizaji, Dina anabezi upande mmoja. Na leo nimeboresha live tumenyanyuka huko studio. Lazima hii kampeni iende.
Yeah.
Lazima hii kampeni shika nini?
Hii acha hapa hii. Hii weka hapa. Hii imezima.
Hii Dina anabezi upande mmoja, Dina anatetea upande wa pekee.
Yeah.
Anatetea upande. Ah, imezimwa na hii. Na hii imezimwa. Imezimwa.
Zote.
Mimi nimekwambia leo jogoo wiki.
Zimezimwa. Kwa nini anafanya mambo kama hayo? Kwa nini Jogoo wiki inazungumza na mabinti wote ambao Mungu kakujalia una kila kitu. Sawa? Una kila kitu Mungu, una elimu ya kutosha. Riski ya kupata 200 200 unayo. Unaona vizuri, uzuri unao. Unachozekea nyumbani nini? Hata kwenye kikao vya familia vitu vya changamoto hatukuhudhurii kwa sababu wewe mwenyewe huna cha kuchangia Dina. Lazima mtu ukae chini ufike umri na Mungu anapokujalia baadaye utakuja kutafuta mwanga lokulonga nani?
Wewe hapo unaniambia mimi?
Nasema.
Ah.
Mbona kama umefanya?
Kwani Dina mbona umefanya?
Eti sina kikao cha familia sina cha kuchangia.
Kikao cha Afrika huna cha kuchangia.
Tena sisi ndo tunatoa hela kwenye vikao vya
We
Kikao cha familia.
familia.
thubutu utotoa hela nini wewe?
Ndio nakwambia sasa.
Unatoa hela una michezo 3500 kwa
Sisi ndo tunakaa ndo
Kikao
nimezima mic.
tunatoa.
cha familia tunakisubiri tupike kwanza ndo kianze.
Nimezima mic.
Wewe.
Kiukweli mimi sitendei haki.
Endelea.
Nazimiwa mic kwa nini? Mimi sitendei haki, uso huu ni ubaguzi wa kirangi na wa kikabila.
Kadi ya Mr. and Mrs unaendaje?
Unaendaje wewe?
Unaendaje?
Unaendaje?
Unaendaje hapo?
Sinaandikwa miss.
Kwani
Mimi si nini?
Ah, hamna cha miss.
hakuna kadi za single?
Single ndo nini?
Unaona vizuri mnachokata kwanza ngoja kuzuku moja.
Single.
Wewe michezo 3500 2500 anakulipia nani? Unaona vizuri? Anakulipia nani kila siku?
Mimi nalipwa mshahara na manjeni ujue.
Ukifika hapa muda unahaa kama mbwa wa polisi wanafuka bangi unahaa hapa.
Unajua mimi nalipwa mshahara mkubwa sana hapa.
Unaona? Wa nini? Haijalishi kuna mtu hapa anapewa posho. Kuna mtu anapewa posho hapa. Lakini uolewe dada. Stara ya mwanamke ni ndoa. Stara ya mwanamke lazima ufike umri na wewe pia ujivunie.
Nipe mfano walioolewa waliofanikiwa.
Maneno kisu hayo.
Nini?
Nipe mfano ya wanawake walioolewa unawajua wamefanikiwa kwa sababu ya ndoa.
Maneno kisu. Wako wengi.
Wengi sana, wengi sana.
Wako wengi ndio hao.
Mtajie kwa sababu ya ndoa huyu kafanikiwa.
Wengi sana, wengi sana.
Hamna muda wa kutaja mtu, ndio hao wanaojinadi hao.
Wewe vipi?
Mbele ya mafanikio ya mwanamke nyuma yake kuna wanaume.
Sofia wewe Ajat. Unaona Sofia wewe Ajat.
Haja
La Ajat uwe na mwenzio.
hicho cheo kikubwa.
Au sivyo?
Kivue.
Na mvua haya.
Vua.
Haya Sofia wewe mtoto wa Kiislamu.
Vua cheo.
Kwa nini usiwe na mwenzio? Kwa nini usiwe na mwenzio? Lazima uolewe. Lazima uolewe. Hilo limeisha. Naenda kwenye jogoo sasa muda wangu.
Kumbe ilikuwa bado.
Naenda kwenye jogoo.
Jogoo ushamaliza.
Ushamaliza, muda umeisha.
Vipi?
Kuongea sio kuhusu.
Fitna, nimefanywa fitna.
Kuongea sio kuhusu.
Wasikilizaji, nimefanywa fitna.
Yasiyo kuhusu.
Yaani Jogondo kashawika hapa.
Ndio umeshawika.
Yaani umemaliza kibaka tarab.
Ushaika vipi? Fitna.
Hii fitna mbaya sana.
Kibaka tarab.
Yamesha.
Hii fitna Dina na Sofia, akia Mungu inabidi tuende bato kwa bato. Nje ya hapa tuende kapela. Kwa sababu hiki kinachotokea sio hivi nafanywa fitna. Hujuma, hujuma hii hujuma. Sio kitu kizuri.
Basi.
Sofia na Dina hujuma mnanifanyia hapa ndani leo.
Basi yaisha.
Mnanifanyia hapa. Jogoo lazima aende. Jogoo lazima aende.
Yule ngoja nikwambie. Swebe Santana na miaka 42.
Jana na leo.
Nimewasikia pale 98 yuko form 4.
Ndio.
Katoka na yule mwanamke yule msanii aliolewa juzi, mtu mzima, kakaa naye miaka 20 ndani.
Na wewe tutakutajia idadi yako hivyo hivyo.
Yupi? Mwache. Tunaanza.
Ende.
Katoka na mke wa mtu kakaa naye miaka 6.
Dina utaniruhusu na mimi nitaje idadi yake.
Katoka sijui nani kakaa naye miaka 10. Kahaswa mpawe mpaka kajiona sasa hivi na miaka 45 anatafuta kuzeeka naye. Kenda Kaenda Mwanza, kafika mpaka kuchukuliwa vitu na mwanamke ndani ya nyumba yake. Kaenda Mwanza, kachukua stara yake kaeka ndani.
Kutesa kwa zamu, zamu yangu inakuja
Kaoa na miaka
Kafika.
mimi.
45. Kutusakama, naomba nimalize. Kutusakama mimi na Dina Marios ndio kwanza tuna miaka 30 na 35 yetu.
30 wapi? Usijishushe umri wewe.
We.
Mnatusumbua nyinyi mna miaka 40.
Mtu mzima wewe, usijishushe.
Wazimie maiki.
Dina, naomba zamu yangu.
Naomba watu wa Lita waje.
Usiwape nafasi, wazimie, wazimie, wazimie.
Dina, zamu yangu.
Watu wa Lita.
Wazimie.
Tunaomba watu wa Lita waje, watu wa Lita.
Wazimie, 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 wazimie.
Dina, zamu yangu.
Watu wa Lita tunaombeni.
Hakuna zamu yako.
Nitaje idadi yake na yeye.
Hakuna.
Kutesa kwa zamu.
Zima.
Akatuzimia.
Kila kitu na wakati wake. Riziki hiyo ikifika mtu anaolewa.
Dina washa maiki.
Haijalishi.
Dina washa maiki.
Jogoo leo umefeli.
Unatunyanyapaa.
Leo jogoo umefeli.
Unatunyanyapaa.
Naomba zamu yangu, naomba zamu yangu. Mheshimiwa Spika, naomba zamu yangu.
Hakuna zamu, zima maiki Dina.
Naomba zamu yangu, taje orodha.
Hakuna, hakuna.
Taje orodha na mimi.
Hakuna, tushakuzimia.
Ehe.
Haya.
Timba weka mziki.
Mwenyekiti.
Nani, Mheshimiwa Spika, naomba basi na mimi.
Tayari.
Swala nyongeza.
Tayari. Swali la nyongeza.